Pamoja tushirikiane kupiga makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dr. Lucy Natasha.
Haleluya. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Simama juu kwa miguu yako kila moja, punga mikono hewani, sema Yesu yupo mahali hapa. Na wana vyombo in sound ikae tu hapo hapo, iko sawa. Hebu inua mikono yako juu, hebu tembea kwa watu sita, waambie Yesu yupo mahali hapa. Na popote Yesu alienda alitenda mema. Mwambie mchana wa leo atatenda mema. Atatenda mema, atatenda mema, atatenda mema. Haleluya. Simama tu sasa kwa kiti chako, inua mikono yako juu. Nataka niombe kabla tujasikia neno kwa ufupi, alafu kisha tutakuwa na muda wa maombi, ukombozi na unabii. Kila moja inua mikono yako juu kama ishara ya kunyenyekea mbele za Bwana. Inua tu mikono yako juu yote miwili. Ishara ya kuinua mikono ni ishara ya kuonyesha kunyenyekea mbele za Bwana. Inua tu mikono yako yote miwili katika jina la Yesu. Father, we thank you for today.
Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo.
I decrease that. Inua tu mikono yako vizuri. Lord, I decrease
Bwana, ninashuka na kunyenyekea ili wewe uinuke na kutukuzwa.
that you may increase. I disappear that you may appear.
Mimi natokomea ili wewe utokee.
In the next few minutes as I bring the word,
Dakika hizi chache ninapoleta neno
let this be a word of direction,
hili, neno liwe neno la mwongozo,
a word of confirmation,
neno la uthibitisho, neno la ufunuo.
a word of revelation. Father, we are here in Mlima wa Moto
Baba, tuko Mlima wa Moto
to celebrate the death and the resurrection of our Savior.
kusherehekea kifo na kufufuka kwa Mwokozi wetu.
We join millions of Christians and believers around the world
Tunaungana na mamilioni ya waamini duniani
to celebrate your death and resurrection.
kusherehekea kufa na kufufuka kwako.
We lift our hands as a sign of surrender.
Tunainua mikono kama ishara ya kunyenyekea.
We lift as our hands are lifted up,
Mikono yetu inapoinuliwa,
may our lives receive a divine lifting.
maisha yetu yainuliwe kiungu.
As our hands are lifted up,
Mikono yetu ikiinuliwa,
may our families receive a divine lifting.
familia zetu ziinuliwe kiungu.
May our businesses receive a divine lifting.
Biashara zetu ziinuke kiungu.
May the nation of Tanzania receive a divine lifting.
Taifa la Tanzania lipokee kuinuka kiungu.
Lord, I bless your people.
Bwana, nabariki watu wako.
I bless everything that is connected to them.
Nabariki kila kinachoungana na wao.
I declare in this service, let there be a turnaround.
Natangaza ibada hii kuwe na mgeuko,
Let there be resurrection power.
nguvu ya ufufuko iwepo, kuwepo na urejesho kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Let there be restoration. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
You may be seated in the presence of God.
Tafadhali keti uweponi mwa Bwana.
I want to honor God
Napenda kumheshimu Mungu
for every man and woman under the sound of my voice.
kwa kila mwanaume na mwanamke anayesikia sauti hii.
I know that it is not by chance.
Najua si kwa bahati tu,
It is not by accident,
wala si kwa ajali au imetokea tu,
but it is by divine appointment that you are here.
lakini kwa ahadi kamili ya Mungu uko mahali hapa.
God has sent you here
Mungu amekuleta hapa kwa sababu maalum,
for a reason, and you will not leave here the way you came.
na hautaondoka kama ulivyokuja.
Today we are celebrating the resurrection, the death and the resurrection of our Savior.
Leo tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu.
And the good news is the tomb is empty.
Na habari njema ni kaburi liwazi, msalaba uko tupu,
The cross is empty. And Jesus is alive.
na Yesu yuko hai.
Jesus died to save us.
Yesu alikufa kutuokoa,
And he now lives to keep us.
lakini sasa anaishi kututunza.
The death and the resurrection of our Savior,
Kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu, napenda ufahamu,
I want you to know, is the foundation of our faith.
Ndio msingi wa imani yetu.
If Jesus had died and not resurrected,
Kama Yesu angekufa asifufuke,
he would have remained in the status of any other prophet.
angebaki kwenye hadhi ya manabii wengine wote.
He would have remained as any other religious leader,
Angebaki sawa na kiongozi mwingine yoyote wa kidini
any philosopher or teacher.
au mwalimu au mwanafalsafa yeyote.
But we thank God that our Savior is alive.
Lakini tunamshukuru Mungu Mwokozi wetu yuko hai.
If Jesus is alive, your miracle is alive.
Kama Yesu yuko hai, muujiza wako uko hai.
So it is a wonderful day.
Kwa ni siku nzuri.
I appreciate everyone that has attended the seminar.
Namshukuru kila aliyefika kwenye semina.
Since we started on Wednesday,
Tangu tumeanza Jumatano,
we have had a powerful time.
tumekuwa na wakati mzuri.
Lives have been transformed.
Maisha yameelimishwa,
Lives have been changed.
maisha yabadilishwe.
We have seen revival.
Tumeona uamsho,
We have seen restoration.
tumeona marejesho, na tunampa Mungu utukufu.
And we give God the glory. When I came this time,
Na nilipokuja wakati huu,
I came together with my team.
nimekuja na timu yangu.
I believe it is teamwork that makes the dream work.
Naamini ni kutenda kazi pamoja kunafanya ndoto itimie.
If there is a Moses, there should be a Joshua.
Kama yuko Musa, basi lazima awepo na Joshua.
If there is a Paul, there should be a Timothy.
Kama kuna Paulo, lazima awepo na Timotheo.
If there is a Naomi, there should be a Ruth.
Kama kuna Naomi, kunapaswa kuwepo na Ruthu.
If there is an Elijah, there should be an Elisha.
Kama yuko Elia, basi lazima awepo na Elisha.
I want my team to stand up wherever they are.
Naomba timu yangu msimame popote mlipo.
Please wave in the name of Jesus.
Punga mkono katika jina la Yesu.
Appreciate God for them to the glory of God.
Jamani, mshukuru Mungu kwa utukufu wake.
I also did not come only with my team.
Pia sikuja na timu yangu tu.
By the grace of God, I am a third generational pastor.
Kwa neema ya Mungu, mimi ni mchungaji wa kizazi cha tatu.
My grandmother is a pastor in the village.
Bibi yangu ni mchungaji kijijini.
And she's alive and strong.
Yuko hai na mwenye nguvu.
And she has not retired, she is refiring.
Na bado hajastaafu, ndio kwanza anahuishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I also thank God.
Pia namshukuru Mungu,
My biological mother
mama yangu aliyenizaa,
that carried me in her womb for 9 months
aliyenibeba tumboni mwake miezi 9,
is also a pastor and a woman of God
na yeye ni mchungaji na ni mwanamke wa Mungu vile vile.
in the city of Nairobi.
Yeye yuko mjini Nairobi
And also I serve also in the city of Nairobi.
na mimi niko mjini Nairobi pia.
She's a senior pastor of her church
Yeye ni mchungaji mkuu wa kanisa analoongoza,
while I oversee my own ministry.
mimi nasimamia huduma yangu mwenyewe.
And we serve God together as we serve God's purpose for this generation.
Na pamoja tunamtumikia Mungu, tukimtumikia kusudi la Mungu kwa kizazi chetu.
And when I told her I was coming to Mlima wa Moto,
Nilipomwambia anakuja Mlima wa Moto, akaniambia na mimi nataka kwenda
she said to me, I also want to go and be a partaker of the Resurrection Conference.
ili nishiriki kongamano la ufufuo.
And she put everything else on hold.
Akaacha vingine vyote, akaacha kanisa lake, vyote vingine,
She left her church. She left everything else. And she said, we are going.
akaniambia tunakwenda.
She also loves Mama Rwakatare.
Pia naye anampenda Mama Rwakatare, kwa sababu nilimwambia mama, huko Tanzania
Because I told her, Mama, also in Tanzania, we also have another Simba wa Kike, a great woman of God.
pia tuna simba wa kike mwingine, mwanamke mkuu wa Mungu.
And she said to me, I will join you there.
Akaniambia basi nitaungana na wewe.
And because today is the last day,
Kwa kuwa leo ni siku ya mwisho,
I want her to come and just make a prophetic declaration over your life.
nataka aje atoe matamko ya kinabii juu ya maisha yako.
Stand up on your feet as you receive this blessing from my own biological mother, Reverend Esther Wanjiru.
Tafadhali simama unapopokea baraka hii kutoka kwa mama yangu mzazi, anaitwa Esther Wanjiru mchungaji.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka uangalie jirani yako, umwambie jirani yangu.
Jirani yangu,
Naomba uangalie jirani yako, mwambie jirani, ninakutangazia, upende usipende, mwaka huu lazima uinuke na uangaze.
jirani, ninakutangazia, upende usipende, mwaka huu lazima uinuke na uangaze.
Nyota yako, nyota ya kazi yako, kwa ndoa yako, lazima inuke na iangaze.
Nyota yako, nyota ya kazi yako, kwa ndoa yako, lazima inuke na iangaze.
Mwambie pokea, pokea kwa
Pokea, napokea Napokea.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Hey!
Hey!
Angalia jirani wa mwingine, mwambie jirani, mimi ni nabii wa maisha yangu.
Jirani, mimi nabii wa maisha yangu.
Nimeomba Mungu amenijibu.
Nimeomba Mungu amenijibu.
Ninapokutabiria, Jehova atatenda.
Ninapokutabiria, Jehova atatenda.
Ninakutangazia chochote unapopitia, nasikia sauti kiniambia, mbingu limekujibu, Mbingu limekujibu.
Ninakutangazia chochote unapopitia. Nasikia sauti kiniambia, mbingu linakujibu. Mbingu linakujibu.
Kuna uponyaji, kuna kuinuliwa, kuna ushindi.
Kuna uponyaji, kuna kuinuliwa, Kuna ushindi.
Pokea, By fire, and by force.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pigia Yesu makofi. Hey!
Hey, fire.
Ninataka nikutangazie nikisimama kwa hii madhabahu ya Mountain of Fire, before the end of this year, Jehova atakuonekania.
Amen.
Jehova atajibu maombi yako.
Hey.
Walio kwa masomo mutainuka.
Yes.
Mutapita mitihani.
Oh yes.
Kwa first class honor.
Yes.
Mlio masekondari.
Yes.
Jehova atawakumbuka.
Napokea.
Walio kwa siasa, Jehova atawaonekania.
Yes. Amen.
Atawapatia kibali.
Yes.
Pokea.
Napokea.
Walio kazini, Jehova atawapa promotion.
Oh, yes. Yes.
Jehova atawaonekania.
Yes.
Mutaongezewa mishahara.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Walio kwa huduma, Jehova atainua huduma zenu.
Yes. Yes.
Jehova atawapanua.
Amen.
Jehova atawaonekania.
Amen.
Waimbaji ambao wameimba hapa, Jehova akawainue.
Amen.
Jehova akawape kibali.
Amen.
Vile watu wanaimba kama Tasha Cobb, mukaibe kama Tasha Cobb.
Oh, yes. Yes.
Mkisimama kwa madhabahu, wagonjwa wanaponywa.
Yes. Amen.
Walio na mapepo inawatoweka.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Hey!
Hey.
Nataka ujitangazie, sema natangaza mwaka huu, maombi yangu itajibiwa, nitabarikiwa, watoto wangu watabarikiwa, kwa masomo watabarikiwa, kwa maisha watabarikiwa, kwa kiafya watabarikiwa.
Natangaza mwaka huu maombi yangu itajibiwa, nitabarikiwa, watoto wangu watabarikiwa, kwa masomo watabarikiwa, kwa maisha watabarikiwa, kiafya watabarikiwa.
Ninapokea kwa ajili ya watoto wangu katika jina la Yesu.
Ninapokea kwa ajili ya watoto wangu Kwa jina la Yesu.
Kuna neno nataka nikwambie. Haijalishi unapitia nini, haijalishi shetani amesema nini. Biblia inasema katika Psalms 34:19, my God, the mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humuokoa yote. Haleluya. Sijui Kiswahili sana. Haleluya. Many are the afflictions of the righteous, but God will deliver you out of them all. Haleluya.
Amen.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi mtoto amekuazi, haijalishi ndoa yako shetani anataka kuivunja, haijalishi uko na madeni mamia ngapi, mabilioni ngapi, bila kabla mwaka hukuisha, Jehova atakulipia madeni yote.
Pokea.
Jehova ataponya ndoa yako.
Oh, yes.
Jehova atabadilisha watoto wako.
Yes.
Watu watakuangalia mwaka huu, watasema angalia kile Jehova amefanya.
Amefanya.
Wewe ambao haujaolewa, tumeona msichana akiwekwa pete. Utakuja utapiga magoti. Waliosema ati hautaolewa, walisema hautaoa, wataona ukiwekwa pete, watasema angalia kile Jehova amefanya.
Oh, yes.
Walisema utajenga nyumba, watakuona ukiwa na housewarming, wataingia kwa nyumba yako, mtasherekea pamoja, watasema angalia kile Jehova Amefanya.
Oh yes.
Walikupata ukiwa hauna kazi, Jehova atakupatia kazi mwaka huu. Utakuwa na kibeti, utakuwa na briefcase ukienda kazi. Watakuangalia, wanauliza huyu ni fulani, ni yeye ama sio yeye? Watasema ni yeye.
Oh yes.
Wanasema angalia kile Jehova amefanya.
Amefanya. Power.
Walikuacha ukiwa chini kibiashara, kimaisha, watakuta Jehova alikuinua, unaendesha gari yako, watasema ni yeye ama sio yeye? Angalia kile Jehova amefanya.
Amefanya. Hey.
Haleluya. Siku ya leo, asante. Nataka nikuache na hii neno. Mwaka huu Jehova atakujibu. Mwaka huu Mungu atakuinua.
Amen.
Mimi nilikuwa chini, nikanyenyekea mbele za Bwana na Mungu akaniinua. Huyu mtoto wangu nikampeana kwa Mungu, na siku ya leo si kwa sababu ya her strength, it is God's strength that has taken her up, across the nations. Kupitia huyu mtoto nimekuja hapa kwa Mlima wa Moto. Hallelujah.
Amen.
Hata mtoto anaweza akainuliwa na maisha yako inuliwe. Am I talking to somebody?
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Mamu Rwakatare. Ninaona Dorcas ndani ya maisha yake. Ninaona mama ambao ni mnyenyekevu, mama ambao napenda wapi. Nilikuja kusoma, nimesoma, amekuwa kama Queen Sheba ambao alikuwa na wisdom, alikuwa na hekima, na nimekuja kusoma nikaona vile ako na upendo mwingi, vile yeye ni simba wa kike. She's a world changer. She's a world changer.
Uh-huh.
She's a record breaker.
Hey.
She's a world shaker.
Jesus.
Na mimi ninaamini wa mama na wazee, kisiasa, kazini na hata yeyote unafanya kwa biashara, majina yenu itatajwa kwa majina makuu. Majina yenu itatajwa kwa majina makuu.
Napokea. Napokea.
Majina ya watoto wako yatatajwa kwa majina makuu.
I receive.
Hautakufa, utaishi ndio uone mema ya Bwana.
Amen. Amen.
Mungu abariki watumishi na wapenda.
Yes.
Jehova wainue. Amen.
Hey, power.
Pigia Yesu, pigia Yesu makofi. Naomba kila mmoja simama juu.